World Cup kwa maana kombe la dunia, na hapa tutakuwa tukikusogezea matokeo, lakini pia yale ambayo yamejiri huko kwenye viwanja mbalimbali, na pia tutakuwa tukikusogezea uchambuzi. Nitakuwa na wachambuzi mbalimbali ambao utakuwa ukiwasikia hapa Talent Media. Kwa hiyo kikubwa zaidi unaweza tu kusema hizi ni updating za World Cup, tunaweza tukaenda sawa. Mimi ni Ali Swale Mchana, na jana tumeshuhudia mchezo wa kwanza mapema kabisa majira ya saa 7 hivi, lakini kwetu ilikuwa ni majira ya saa 4 kamili za usiku, ambapo ilikuwa ni mchezo wa ufunguzi kati ya wenyeji Mexco dhidi ya Waafrika Kusini, kwa maana South Africa, moja kati ya timu ambayo inawakilisha pia bara la Afrika. Na mchezo huo ulitamatika kwa South Africa kufungwa magoli 2-0, lakini pia wachezaji wa South Africa wakaweza kupewa kadi nyekundu wawili na mmoja wa Mexco kupewa kadi nyekundu. Kwa hiyo kidogo mchezo wa jana ulikuwa wa nguvu sana, kimtindo sio mbaya, lakini mwisho wa siku ndo hivyo matokeo hiyo. Ilikuwa ni mchezo wa kwanza, lakini mchezo mwingine ulikuwa ni wa saa 11 ambapo ulikuwa umewakutanisha Wakorea wale na Czech, Jamhuri ya Czech pale. Kwa hiyo matokeo pia tutakuwa tukikupatia hapa hapa. Sasa baada ya hayo yote, nahodha wa timu ya taifa ya Afrika Kusini Ronwen Williams amesema ana imani kuwa timu hiyo itarejea kwa nguvu baada ya kufungwa katika mchezo wao wa ufunguzi dhidi ya Mexco katika kombe la dunia mwaka 2026. Williams amesema kuwa mashindano ya kombe la dunia ni kiwango cha juu sana ambapo makosa madogo hukuadhibu ama huadhibiwa haraka. Hivyo timu inapaswa kujifunza kutokana na mchezo huo wa kwanza. Akiwa anazungumza na waandishi wa habari, nahodha huyo alisema licha ya matokeo hayo, Bafana Bafana ilionyesha juhudi na ari nzuri uwanjani, ikifanikiwa pia kutengeneza nafasi kadhaa za kufunga dhidi ya Mexco. Ameongezea kuwa uzoefu waliopata katika mchezo huo wa ufunguzi utawasaidia kuboresha kiwango chao katika mechi zijazo, huku akisisitiza umuhimu wa umakini na nidhamu ya kimchezo. Taarifa hizo zikufikia hapo, mambo ndo jinsi yalivyo. Lakini mbali na hapo, timu ya taifa ya DR Congo maarufu kama Leopard imewasili nchini Marekani siku ya jana, siku 6 kabla ya mchezo wake wa kwanza wa kombe la dunia la mwaka huu 2026 dhidi ya Portugal ama Ureno. Wachezaji na benchi la ufundi wakiongozwa na kocha Sebastian Desabre walitua nchini Marekani kwa ajili ya kuendelea na maandalizi ya mwisho kuelekea mechi hiyo muhimu ya ufunguzi wa mashindano hayo. Sasa Leopards wanatarajiwa kutumia siku chache zijazo kufanya mazoezi na kuzoea mazingira kabla ya kukabiliana na Ureno katika mchezo unaosubiriwa kwa hamu na mashabiki wa soka wa Kongo. Ushiriki wa DR Congo katika kombe la dunia mwaka 2026 una umuhimu mkubwa kwa taifa hilo ikiwa linarejea katika jukwaa kubwa la soka duniani baada ya kusubiri kwa muda mrefu. Mashabiki wana matumaini kwamba timu hiyo itaonyesha kiwango kizuri na kufanya vizuri katika hatua ya makundi. Mambo yanakuwa ni hivyo bana. Hizo ni updating za World Cup, na tutakuwa tukikuletea taarifa mbalimbali, uchambuzi na yale ambayo yameweza kutokea huko. Kwa hiyo kikubwa wewe ni kuendelea kukaa na sisi na mambo itakuwa ni sawa. Lakini matokeo mengine ni Korea ameweza kushinda bwana bao 2-1. Korea ameweza kushinda bao 2-1. Kwa hiyo tuangalia ni jinsi gani ambavyo watu wamejipanga kina Son. Mzungumzia Son ambaye ilisha vizuri Tottenham. Wanasema ni Korea Republic. Korea Republic. Mambo yalikuwa hivyo. Bana, mimi sina la ziada, tutakutana kwenye uchambuzi. Sasa kundi A likoje? Mexco anaongoza akiwa na alama 3, lakini Korea yeye anakuwa na alama 3 pia. Czech yeye anakuwa na alama 0, maana si amepoteza, lakini South Africa yeye anakuwa pia ni 0. Mexco yeye anaongoza kutokana na kwamba ameweza kushinda bila hajafungwa goli lolote, lakini Korea anashika nafasi ya pili kwa sababu yeye alikubali pia kufungwa, lakini alifanya comeback. Kwa hiyo hayo ndo matokeo ya michezo ya mapema kabisa. Mengi na mengi, endelea kukaa na sisi. Hii ni Talent Media TZ na hii ni FIFA World Cup Update. Asante, mimi ni Ali Swale Mchana. Bye bye.